George, usiku wa kisasi umekamilika na pambano limeisha, limewekwa kati, hakuna aliyepatikana mshindi. Kwanza tulikuwa tuna pambano la namna gani usiku huu?
Leo kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia promoter aliandaa mapambano kwamba ameandaa fight nzuri, buti zikopo nzuri, game ilikopo nzuri, main card ni nzuri, kila mtu ameenjoy, yani kila mtu alitoa kiingilio chake, amepata burudani za boxing. Nadhani kila mtu kajionea kwamba mchezo wa bondia Seleman Kidunda ni mzuri na pia South Africa ni mzuri, lakini kiuhalisia sisi tuko tumescore sana. Umeona bwana, raundi ambazo amescore yeye na raundi ambazo tumescore sisi, sisi tumescore raundi nyingi. Kwa hiyo kwamba ngumi nyingi alikuwa anapiga jamaa, alikuwa anapiga kwenye gadi. Kwa hiyo naamini kabisa hapa game ni hivyo tu, lakini game hii kiasilimia 100 kwamba sisi tumeshinda. Ni ushindi mzuri kabisa, tumeshinda.
Ulikuwa una train na Kidunda kabla hajaja kwenye pambano hili, mnadhani ni nini ambacho mlikuwa mnakizungumza mkimwangalia mpinzani?
Ya, kwa sababu kwamba mpinzani hajabadilika. Mpinzani yule yule aliyocheza na Twa ndio huyu ambaye amecheza na Kidunda. Kwa hiyo kwamba ni mtu ambaye anatumia sana jabu. Kwa hiyo ndio maana sisi hapa Kidunda akaja na formation ya kuweka sana mikono juu. Kwa hiyo kwa akipiga ngumi na kuta inafika kwenye gadi. Umeona bwana, lakini kwamba naamini kwamba sisi tumescore round nyingi kushinda yeye. Maana yeye akipiga ngumi anapiga kwenye gadi. Sisi tuko tuna score sehemu ambazo zipo open. Ndio tuna score sisi.
Tunaweza tukasema timu Ngome hamkubaliani na matokeo yaliyotokea leo?
Hapana, ujue majaji wameshaamua. Kwa hiyo tukisema tunapinga inakuwa sio kitu kizuri. Majaji wameshaamua, sisi tumeyapokea matokeo kwa mikono miwili. Next tutafanya vizuri zaidi hapa.
Wallem tumezungumza naye, amesema anahitaji rematch. Kwa upande wenu nyinyi mnaiona hiyo rematch mkiwa na huo uhitaji?
Yaani naamini kabisa hiyo rematch ndio hatomaliza kabisa. Naamini kabisa hatomaliza. Hatomaliza.
George, Wallem umemtazama, ni moja ya mabondia wagumu ambao wamekuja kwenye nchi hii ya Tanzania. Tukirudi kwako binafsi, kwa mfano ukipata nafasi ya kupigana naye, tunaweza tukapata KO?
Hapana, kwanza kabisa yeye yani uzito ni wa tofauti kabisa. Yeye anacheza kilo 76, mimi nacheza kilo 55. Kwa hiyo yani ni tofauti ya pointi nyingi sana. Kingine kwamba mimi sio KO master. Mimi kama unavyoniona mimi ni bondia entertainer. Kwa hiyo mimi ni bondia ambao naweza kusema sio niseme vipi, ni bondia ambao kama Prince Naseem au Ben Whittaker. Kwa hiyo mimi nacheza, mimi sipigani ngumi. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kucheza, kudance, kupiga ngumi, natembea, napiga huku. Mimi sio KO master. KO master ni kama Kidunda, Mwakinyo au ndio KO master, lakini sio wengine, si ni mabondia entertainer, tunacheza.
Kidunda amecheza na Wallem, shughuli imetamatika. Nyinyi mlicho train kwenye ground wakati mna train ndio hicho alichokileta hapa ulingoni?
Ndio hicho hicho tulimtania kwamba pe jabu yake, na kweli leo jabu yake tuko tunaikamata sana. Kwa hiyo yani tulichokifanya mazoezini na tulichokifanyia hapa ulingoni ndio hicho hicho. Hatujabadilika, hatujakibadilisha.
Aliahidi KO, KO imeshindikana. Unadhani mlivyo train kuna kitu gani ambacho kilimiss kwenye hiyo KO?
Alikaa, nadhani mwenyewe leo alikaa. Kwa hiyo tulichelewa kidogo, kuna misi fulani tulichelewa, lakini kwamba alikuwa kashana na pale raundi ya pili tu kashaka. Hiyo ndio kawaida yetu. Kwa hiyo misi ambayo tumechelewa ndio kidogo imempa nguvu mpaka kafika. Lakini kwa lengo letu kwa asifike kwa alipofika huko.
Sasa George, 2024 imeanza, tutamuona George Bonabucha ulingoni lini?
Nadhani kwamba kwanza sasa hivi kabisa kwamba na vitu na burudani nyingi sana ambazo mashabiki wangu najua kwamba wamenimisi, na mimi wataponiona wataenjoy sana, kwa sababu kwamba na vitu vingi vizuri sana 2024 hii, na tegemea kwamba mwezi wa 5 mwezi wa 4 naweza nikapata fight. Kwa hiyo mashabiki wangu wakae mkao wa kula, mimi nakuja. Nakuja George Bonabucha, Skangaga nakuja tena, nakuja tena, wanipokee kwa mikono miwili. Najua wamenimisi sana.
Asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.